Bismillah. Leo tumekuja kuisimika rasmi Ubaya Ubwela katika jengo letu la Simba Sports Club hapa mtaa wa Msimbazi Kariakoo. Hapa ndiko makao makuu na hapa ndiko nyumbani Simba Sports Club. Kwa hiyo jengo letu la Simba na tumekuja la Simba Sports Club, lakini Simba Day kutoka nguvu sana la busara Ubaya Ubwela isifike makao makuu ya mnyama hapa Msimbazi. Kwa hiyo tumekuja hii leo kuja kuitangaza Ubaya Ubwela nyumbani kwao, yaani tumemleta Ubaya Ubwela nyumbani kwao. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Lampard Electronics ambaye yeye ndiyo ameandaa bango hili na amefanya hivi kwa sababu ya mapenzi yake makubwa na Simba Sports Club, pamoja ya kwamba ni mfanyabiashara lakini ni shabiki kindakindaki wa Simba na amekuwa akijitolea mambo mengi ya msingi ya Simba Sports Club. Kuandaa bango kubwa kama hilo na kulitandaza jengo lote la Simba ni ishara kubwa ya mapenzi yake na klabu yake ya Simba. Lakini Lampard Electronics ndio amekuwa wakala mkuu wa uhakika wa kuuza tiketi za Simba kwenye mechi na matukio ya Simba. Kwa wakazi na wafanyabiashara wa Kariakoo, tiketi sehemu pekee ambayo wana uhakika nayo, iwe asubuhi iwe mchana, basi ni hapa katika jengo la Msimbazi kwa maana ya Lampard Electronics. Kusema kweli, kwa hilo tunamshukuru sana kwa sababu upatikanaji wa tiketi umekuwa ni changamoto, nyote mmeona, lakini yeye amejitahidi ndani ya duka lake kuweza kutenga sehemu maalum na mtu maalum kwa ajili ya kuwauzia tiketi wana Simba, na kwa kupitia yeye tiketi nyingi zimekuwa zikiuzwa. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo na tunampongeza vile vile kwa kuandaa jambo hili, na sisi kama Simba tumekuja kushirikiana naye kwa sababu ni jambo kubwa linafanyika ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Mauzo ya tiketi yanaendelea vizuri sana. Tiketi za mzunguko tayari zimemalizika. Ukisema mzunguko zimemalizika, manake tayari umeshajaza uwanja, kwa sababu mzunguko ndiyo sehemu inayochukua watu wengi zaidi. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba tiketi za mzunguko ni maregea, tayari zimeshakwisha. Labda mtu achukue tiketi ya VIPC machungwa ama VIPB. Yoyote mwenye nia ya kutaka kwenda uwanjani tarehe 3, basi tiketi zilizobaki sokoni na zenyewe ni za muda mfupi. Ukiendelea kudelay delay kama ambavyo ulidelay mpaka mzunguko ikaisha, na haya madaraja mengine yataisha na utaikosa Simba Day. Niwaambie, niwatangazie wana Simba kwamba muda wa kununua tiketi ni leo Jumatano. Leo tunafunga rasmi zoezi la uuzaji wa tiketi. Kesho Alhamisi yanakuwa ni mipango mingine, Ijumaa ni maandalizi na reheso, Jumamosi ndiyo tukio. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza wana Simba. Tuliweka wazi tangu mwanzo kwamba tunataka kumaliza kuuza tiketi siku 3 kabla ya tukio. Msimu uliopita tulimaliza kuuza tiketi siku 2 kabla ya tukio, lakini msimu huu ni siku 3 kabla ya tukio. Maana yake ni kwamba wanasimba wanazidi kuzoea maisha ya kununua tiketi mapema, na mwakani tena itakuwa ni siku 4 kabla ya tukio. Kwa kweli wanasimba wametisha pakubwa, na kesho tutakuwa na sherehe maalum. Tutawatangazia tunafanyia wapi. Ni sherehe ya kufurahia kumaliza tiketi. Tutawaambia watu watakula, watu watakunywa, sio hamasa. Ni sherehe ya kufurahia kumaliza tiketi, sherehe ya Ubaya Ubwela, sherehe ya kufurahia sold out. Nitawaambia wapi wapi inafanyika. Watu watakula vibaya mno, Watakunywa vibaya mno kufurahia kumaliza tiketi.
Sawa, semaji, labda wanasimba wangependa kufahamu pia wapinzani wenu wa kucheza nao Simba Day, labda wataingia lini nchini?
Kabla ya kuwazungumzia wapinzani wetu kwa maana ya APR, nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba kwamba mnyama tayari amesharejea nchini Tanzania hii leo. Kundi la kwanza limerejea majira ya alfajiri ambayo lilihusisha watu 15 wa makocha pamoja na baadhi ya wachezaji, na kundi la pili limewasili mchana wa leo ama linawasili mchana wa leo ambapo linahusisha wachezaji wote. Baada ya kurejea wataingia kambini kuanza maandalizi ya mwisho kuelekea katika tamasha letu pendwa la Simba Day. Kuhusiana na wapinzani wetu APR wanatarajiwa kuwasili nchini tarehe 1 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kucheza na sisi kwenye tamasha letu.
Msemaji, tutegemee surprise kwenye kama ambavyo umekuwa ukifanya misimu yote ya Simba Day?
Probably kutakuwa na surprise. Kuna uwezekano mkubwa kukawa na surprise, ila sijui surprise gani, yani hata mimi mwenyewe sijui, na mimi mwenyewe nitaambiwa surprise. Sijui umeelewa hiyo eh?
Naona hamu ya kuijua.
Eh?
Naona hamu ya kuipata.
Na hamu ya kuipata kwa sababu ya kuwaambia wana Simba, ila sijui ni surprise gani.
Hadi wewe unaficha.
Si ndo surprise. Ndo surprise.
Ahmed, tumeona pre-season tayari imeisha kule Misri na baadhi ya kikosi kisharejea Tanzania, lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa na wasiwasi. Taarifa ninataka kutoka kwako na kuwatoa hofu mashabiki wa Simba kuhusu golikipa wenu Ayoub Lakred.
Ayoub Lakred ameumia tukiwa pale Misri. Tunarejea hivi sasa na atafanyiwa vipimo vya afya ili tuweze kujua majeraha yake ni makubwa ama madogo kiasi gani. Baada ya majibu kutoka, ndio tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwaambia Watanzania na Wanasimba kwamba Ayub atakuwa nje kwa muda gani, na majibu hayo yatatupa nafasi ya kuangalia je, kwa muda atakaokaa nje Ayubu tuna haja ya kuleta mashine nyingine kwa maana golikipa, ama kwa huu mchache ambao atakaa nje tuna uwezo wa kuendelea na hawa hawa waliokuwepo. Kwa hiyo kwa sasa tupo mstari kati, tunasubiri vipimo vya afya, ndivyo ambavyo vitatupa majibu ya moja kwa moja kwamba je, atakaa nje kwa muda gani? Kama anakaa nje kwa wiki 2, una shida gani? Una Ali Salim pale, una Abel Hussein, una wasiwasi gani? Maana yake vijana wanaweza wakaendeleza gurudumu, lakini kama atakaa nje miezi 9, hapo hakuna namna, lazima ujaze nafasi ambayo imeachwa wazi. Kwa hiyo tunasubiri vipimo vya afya vitakavyotuambia, basi tutafanya maamuzi.
Anatajwa tajwa pia kuhusishwa na moja kati ya magolikipa kutoka kaskazini pia.
Ya, nimemsikia anaitwa Musa Pinpin Camara. Bonge moja la golikipa. Ni muhimu kujua kama kweli itakuwa ni hivyo, Musa Kamara anakuja Simba Sports Club. Huyo ni golikipa wa hatari mno ndugu zangu. Ninamfahamu tangu akiwa kwenye makuzi yake kwenye academy yao pale Guinea mpaka anakwenda Horoya. Ni top goalie kusema kweli. Kama anakuja unyamani yule, kusema kweli atakuja kufanya maajabu makubwa sana, lakini siwezi kuthibitisha right now kama anakuja ama la, ama ni tetesi, kwa sababu bado tuna golikipa Ayub, tuna Abel, tuna Teru pamoja na Aishi Manula na Abel Hussein.
Unajua tofauti wowote kwenye utambulishaji wa wachezaji siku ya Simba Day?
Unajua utambulisho wa wachezaji uko kwa namna mbili. Namna ya kwanza unakuwa umeipanga, alafu namna ya pili inakujaga automatic. Inategemea na mzuka, inategemea na mood, inategemea na vibe, inategemea namna ambavyo watu wanaitika, inategemea na mchezaji anayekuja, sijui umeelewa. Kwa hiyo siwezi kusema kuna surprise or no surprise, lakini ukweli ni kwamba kutakuwa kuna mambo makubwa sana. Namna ambavyo nimejipanga safari hii kwenye utambulisho ni kufuru vibaya mno kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao unawatambulisha. Kwa mfano unaliita jitu kama Valentino Mashaka. Hasa nafikiri Valentino Mashaka unaweza kumtambulisha kwa toni ya kawaida. Valentino Mashaka lazima utoe msuli wa koo kumuita.
Mwanamume yule mashine kweli kweli. Na Valentino Mashaka, ndugu zanguni, niwaambie hii ni surprise ambayo hakuna mtu alitegemea kama ingekuja kufanya balaa kubwa. Valentino Mashaka amewasha moto vibaya mno huko pre-season. Hivi sasa mpaka hivi sasa ni katika top strikers wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie kijana huyu atakuja kufanya balaa kubwa mno. Sasa namna ya kumuita Valentino Mashaka ina mbwembwe zake fulani hivi. Namna ya kumuita Joshua Mutale na inatofautiana. Yani sijui umeelewa eh? Kwa hiyo siwezi kusema nitafanyaje eh? Kuna wakati nashushiwa pale pale maarifa mapya na mimi nalipuka nayo
Kwa hiyo wewe utakuwa peke yako au utaongezewa timu
eh? Kwenye
gala yako kwenda kutambulisha?
utambulisho peke yangu tu, peke yangu tu, peke yangu tu.
Wanatosha? Wanatosha.
Natosha. Kuita majina tu kama monitor wa shule ya msingi inanishindaje hiyo eh?
Semaji, nini kinachoendelea kuhusu Kibu Denis, msimamo wa
Kibu Denga sijapewa status yake mpya, taarifa mpya, taarifa niliyokuwa nayo ya Kibu Denis ya mwisho ni kwamba tunamtambua kama mtovu wa nidhamu ambaye hajaripoti kazini mpaka muda huu, na klabu itamchukulia hatua za kinidhamu kulingana na miongozo yetu ya kikanuni na sheria ndani ya klabu. Sasa sijapata taarifa mpya kuhusiana na Kibu Denis, kitu gani kinaendelea kwa upande wake, lakini taarifa ya mwisho ndio hiyo kwamba tutamchukulia hatua za kinidhamu. Yako maneno mengi ambayo yanasemwa, mimi siwezi kuyasema hayo kwa sababu bado hayajakuwa rasmi katika dawati langu la habari, lakini muhimu watu wakaelewa ya kwamba Kibu Denis Prosper ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili na bado hajaanza hata kutumia. Yaani mkataba wake ni mbichi, ni mbichi vibaya mno, na ana jukumu la kuutumikia mkataba wake. Lakini kama ilivyo mikataba mingine kote duniani, mkataba wake unaruhusu kuvunjwa, kwa maana anayo uwezo mchezaji wa kuvunja mkataba wake, na thamani ya kuvunja mkataba wake ni bilioni 1 ambayo ipo kwenye mkataba wake. Kwa hiyo kama anahitaji kununua mkataba wake pengine, basi anatakiwa kuweka mezani bilioni 1, dola bilioni 1 ambayo kwa rate ya hivi sasa ya benki kwa dola ni shilingi bilioni. Anatakiwa aweke dola milioni 1 ndiyo thamani ya kuvunja mkataba wake au thamani ya kununua mkataba wake. Simewahi kusikia siku mbili tatu hapa kuna watu wamenunua mikataba yao eh? Kwa sisi mkataba wetu akitaka kununua anatakiwa aweke mezani dola milioni 1. Yaani akiweka hiyo hapigiwi hata simu. Yani huulizwi, unaweka pale pap dola milioni 1 unaondoka zako. Kwa shilingi ni sawa na bilioni 2.7. Ukituletea kwa dola sawa, ukituletea kwa shilingi sawa, ukituletea kwa pound sawa, lakini iwe na thamani ya dola milioni 1. Na kama kuna klabu yoyote inamtaka, weka hapo ubaya ubwela, dola milioni 1.
Sawa, semaji, tumalizie na hii hapa. Umemtaja Aishi Manula baada ya sakata la Ayubu kuumia, lakini watu hawajamuona Aishi Manula kambini wala hawana taarifa zozote. Hebu waweke wazi sasa.
Kusema ukweli wa Mungu, hata mimi sina taarifa kuhusiana na Aishi Salum Manula.
Hadi wewe
Hata mimi sina taarifa. Ninachofahamu ni mchezaji wetu na ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja
mpaka mwakani.
mpaka mwakani, muda wa uchaguzi mkuu wa Tanzania.
Semaji, tumalizie hapo kwenye sakata la Kibu. Nyie ndio mliosaini naye mkataba, lakini kulikuwa na mkanganyiko wa nani anayemsimamia. Pengine kwa upande wa klabu nani ambaye ifanye naye biashara ya mkataba wa Kibu Denis?
Haina umuhimu kwa hivi sasa. Muhimu amesaini mkataba halali na amesaini mkataba akiwa na akili timamu, yani bila kulazimishwa. Amesaini mkataba akitambua anachokifanya. Sasa alikuja na nani kwenye kusaini mkataba kwa hivi sasa? Kwa sababu mwisho wa siku ni sisi na mchezaji.
Hao wengine tena sasa hivi sisi hatuna, hata tukienda kushtakiana hatuendi kumshtaki fulani, ni sisi na mchezaji. Kwa hiyo hakuna vitu vingine tena kinachoendelea hapo. Kwa hiyo kama kuna mwanasheria, kama kuna sijui wakala, sijui, yani hayo yote sisi hayatuhusu. Sisi tunachoangalia kwamba biashara yetu na mchezaji imekwenda very peaceful, akasaini mkataba. Na mimi ni watoe hofu waandishi wa habari na Watanzania. Najua na hili ni very clear kuleka. Kibu Dennis Prosper ni moja kati ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu mno. Yani ile very high level of discipline unaipata kwa Kibu Dennis. Ni mchezaji mtiifu wa kiwango cha hali ya juu mno. It's very important mkalielewa hili. Najua haya yanayotokea, anajikuta anavalishwa taswira ya mtu fulani wa hovyo, mkorofi na vitu kama hivyo. Lakini mimi nawaambia Kibu Dennis ni mtu kwanza anayetambua thamani ya kazi yake na anayetambua kazi yake. Haya yaliyotokea yote yametokea, lakini sisi tunamtambua bado kama kijana wetu mtiifu ambaye anatakiwa kuendelea kuitumikia klabu yake. Kwa hiyo iko nafasi ya sisi kuzungumza na kijana wetu, tukazungumza naye, tukayaweka sawa sawa, akaendelea na kazi yake. Na kusema ukweli, tungependa kuona tunaendelea kufanya kazi na Kibu Dennis kwa sababu ya utiifu aliyokuwa nao, nidhamu aliyokuwa nayo, lakini ubora vile vile aliyokuwa nao. Lakini kama itatokea hataki kubaki Simba, kachoshwa labda na Simba, basi ni dola milioni 1 inamuondoa Simba mapema kabisa. Ubaya ubwela.
As we speak right now,
As we speak right now, tiketi zimekwisha.
Ahmed, msimu wa mwaka jana ndani ya Simba Day ulikuja na ubunifu mkubwa kweli kweli wa kupanda farasi. Labda msimu huu wana Simba watarajia.
Mwaka huu ziko namna kama tatu ambazo naweza nikaingia nazo kwenye Simba Day. Namna ya kwanza ni kumpanda tembo. Kuna tembo, msicheke.
Sio ngamia.
No, ngamia tayari sasa tutakuwa namrudia kila siku, ngamia mwenyewe atachoka. Tembo tayari tumeshazungumza na mamlaka, kwa hiyo watanipa tembo, nitasimama juu pale. Alafu nitashika bendera ya Simba na ipepea namna hii juu ya tembo. Aha. Namna ya pili ni kutokea chini ya ardhi. Sasa tunaangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaipasua ardhi ya katikati ya Benjamin Mkapa, alafu mshaye kuona nuclear inavyo na nini? Inavyotoka. Bomu la nuclear. Sasa kuna kifaa kama kile tumekiagiza kutoka Iran. Kwa hiyo mimi ndo nitaingia, alafu kile kifaa kitalipuka. Kwa hiyo kinakwenda juu, mimi nabaki hapo chini. Alafu namna ya tatu hiyo ni siri sasa. Na ndo namna ambayo nitaingia nayo.
Ubaya ubwela.
Baya ubwela.